Kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu Lukawise, yani Lukamba na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, moja ya shabiki ambaye huwa anamsapoti sana Lukawise kwenye kazi zake, ameamua kutuma ujumbe wake kwa dada wa taifa akimwombea Lukamba. Ni jinsi gani Lukamba anampenda dada wa taifa na dada inapaswa amkubali. Lakini shabiki huyo alimwandikia dada wa taifa na kumwambia kwamba mkubali ndugu yetu Lukamba, anakupenda sana. Mkubali ndugu yetu Lukamba, anakupenda sana. Lakini dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi alikuja akamjibu na kusema kwamba tatizo mimi ni Marioo wa kike na yeye ni Marioo wa kiume, sasa tutakufa njaa humo ndani. Yeye ni Marioo wa kike, Lukawise ni Marioo wa kiume, sasa tutakufa njaa humu ndani. Hayo yalikuwa ni maneno ya shabiki na dada wa taifa, mmoja ya shabiki ambaye alimuomba dada wa taifa kuwa amkubalie kwa sababu Lukamba anamkubali sana, yani anampenda sana dada wa taifa. Yote kwa yote, Lukamba yeye amekuja na kujibu na kumjibu dada wa taifa na kusema kwamba hata movie za Kihindi mwanzoni dem lazima azingue. Oh, akaweka emoji za kucheka akasema, hey, sikiliza baby, tunadanga wote mpaka kieleweke. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Lukamba baada tu ya shabiki huyo kumwombea kwa dada wa taifa kuwa amkubali kwa sababu Lukamba anampenda sana dada wa taifa. Lakini komenti zimekuwa nyingi sana baada tu ya Lukamba kumwambia maneno hayo dada wa taifa. Kwenye ukurasa huu wa Lukamba wamekuja wakaandika komenti zao nyingi sana na sisi tutazipitia kama walivyoandika. Esma Platnumz alikuwa ni mtu wa kwanza kuandika komenti yake katika ukurasa huu wa Lukawise na kusema kwamba chizi wewe, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naomba niwe mshenga wenu, yaani matatizo yenu yote yapitie kwangu. Duh, mshenga mbona pambe huyu. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Sesi mwembamba, Mange mwembamba, na kushauri uanze kupenda magari makubwa kama Harmonize. Wachane na mamodo, wachane na mamisi, uanze kupenda magari makubwa yenye msambwa na kama vile Kajala, Malkia, Kale ni Simba, na wengine wengi tu. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ila Lukamba, akamnyoshea mikono. Lakini huyu akaja akaandika akaanza kwa emoji naye za kucheka akasema kwamba huyu Mange ameamua tu kumwachia Mungu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka da. Lakini huyu akaja akasema aha, Lukamba kajua kucheza na akili za Kimambi, akaweka emoji za kucheka, anatakiwa afanyiwe hivyo. Yani Lukamba kajua kucheza na akili za Mange wa Kimambi, yani dada wa taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akaweka emoji za kucheka na yeye akaanza kwa emoji za kucheka akasema ndo mnaendana sana wote ni mamalio. Lakini huyu akaanza naye kwa emoji za kucheka akasema ukitoboa nishtue jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba asikilizwe Lukawise, ana hoja na penzi lao, hakika litafika mbali sana. Watu wanamsapoti sana Lukawise. Dada mkubali bana, Lukamba anakupenda, ameonyesha nia ya dhati kabisa kukuapproach wewe, ametumia ndugu na jamaa, marafiki. Lakini huyu hapa akasema kwamba yatakuwa ya John na Kishtobe. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapo tu mwili wake unaonyesha ana njaa na hajafa. Lakini Lukawise huna baya, ishi sana mwanangu. Lakini penzi lao litafika mbali sana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti ambazo zimekusogezea hapo. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana hapo baadaye.